Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. David Berkowitz, muuaji aliyewalenga wanawake tu. David Richard Berkowitz, ambaye alipenda kujiita mtoto wa Sam, ni moja kati ya wauaji wakubwa waliopata kutokea katika jiji la New York, ambaye aliendesha mauaji ya kutisha mwishoni mwa miaka 1970, pamoja na kuendesha mauaji hayo na kuwasumbua polisi kwa kiasi kikubwa na kushindwa kumpata, hivyo kulazimika kufanya uchunguzi mpya mwaka 1996 ili kuweza kujua ni nani hasa aliendesha mauaji yale ya kinyama. Berkowitz alizaliwa katika kitongoji cha Brooklyn, New York. Wazazi wake wakiwa ni Betty Broder na Joseph Kiman, lakini upatikanaji wa mimba yake hadi kuzaliwa kwake ilikuwa ni balaa kubwa kutokana na kusingiziwa kwa baba kibao. Muuaji huyo aliyetingisha New York alishawahi kujiunga na jeshi la Marekani mwaka 1971 na alishiriki pia katika vita ya Vietnam, na vilipomalizika alikuwa ni mtu wa dini na kuamua kuoa kabla ya kujikuta akiajiriwa na shirika la posta akiwa ni msambazaji wa barua kabla ya kukamatwa. Berkowitz shambulio lake la kwanza lilikuwa dhidi ya wanawake katika miezi ya mwisho mwaka 1975. Mwenyewe anakiri kwamba aliwakamata wanawake wawili kwa kuwateka baada ya kuwatishia kwa kisu siku ya Christmas. Polisi ilihangaika sana kipindi hiko ikiwa haijui ni nani aliyewateka na kuwaua wanawake hao. Jioni ya Julai 29 mwaka 1976, wasichana wengine wawili, Donna Lauria mwenye umri wa miaka 18 na Jody Valentine aliyekuwa na umri wa miaka 19, miili yao ilikutwa imepigwa risasi karibu na eneo la kuegesha magari katika eneo la Bronx. Lauria alikutwa tayari ameisha kufa, lakini Valent alionekana bado anapumua kwa mbali, na wakati huo muuaji alishakuwa amekimbia. Oktoba 23 mwaka 1976 kulitokea mauaji mengine ambayo yaliwachanganya zaidi. Safari hii lilikuwa ni eneo la Queens. Kwa mara nyingine tena, walengwa walikuwa katika eneo la kuegesha magari. Aliyepigwa risasi alikuwa ni Kari Denaro mwenye umri wa miaka 19, lakini alinusurika kiajabu pamoja na mwenzake Rosemary Kinan. Mwezi mmoja baadaye, mwezi Novemba tarehe 29 mwaka 1976, Donna Dimas mwenye umri wa miaka 16 na Joan Lomino mwenye umri wa miaka 18 ambao walikuwa wanatembea kuelekea nyumbani kutoka kutazama picha, na wao walipigwa risasi katika eneo la Queens. Dimas alinusurika huku Lomino akijikuta anapooza kwa maisha yake yote. Mwaka mpya ulijikuta watu wengi wakiwa wamepigwa risasi, na ilikuwa Januari 30 mwaka 1977 wakati wachumba wawili Christine Freud mwana miaka 26 na John Diel walipopigwa risasi katika eneo la kuendesha magari. Diel alinusurika, lakini Freud alikufa. Polisi baadaye walitoa taarifa kwamba anayewalenga zaidi wanawake anatumia silaha aina ya 44 Arms Bulldog, huku wakisema mtuhumiwa anawalenga zaidi wanawake, ana nywele nyeusi na anapenda kuwaua watu waliokuwa katika eneo la kuegesha magari. Machi 8 mwaka 1977, mwanafunzi wa chuo Virginia Vescorichan mwenye umri wa miaka 21 alipigwa risasi wakati akiwa anatembea katika eneo la Queens. Alikufa papo hapo, na miezi michache iliyofuata mtu mwingine alipigwa risasi katika eneo la kuegesha magari. Kutokana na hayo, polisi ilibidi waanzishe Operation Omega ili kumpata muuaji, operation ambayo ilihusisha polisi 300 ambao walikuwa wakiongozwa na inspekta wa polisi Timothy J. Polisi walizidi kumsaka, lakini mauaji yaliendelea, kwani mwezi April tarehe 16 mwaka 1977, Alexander Esau mwenye umri wa miaka 20 na Valentina Suriani mwenye umri wa miaka 18 waliuliwa katika eneo la Bronx. Pembeni ya miili hiyo ya watu waliouawa ilikutwa barua iliyoelekezwa kwa Kapteni Joe Borelli wa Operation Omega. Barua hiyo ilikuwa inaelekeza ni kwa nini anaamua kufanya mauaji hayo kwa kuwalenga wanawake, kwani alikuwa anataka damu baada ya kushiba, huku akisisitiza kuwa amewabaka wengi kabla ya kuwaua. Barua hiyo ilisema hivi: kwa watu wa eneo la Queens, nawapenda sana, niwaambie nawapenda na kuwatakia Pasaka njema. Kwa sasa napenda kusema kwaherini na tutakuja kuonana. Polisi, nataka niwaambie kitu kimoja, nitarudi ili kuendeleza milio ya Bang Bang. Ni mimi mtuhumiwa Mr. Monster. Baada ya kutoa barua hiyo, ilipofika Juni 26 mwaka 1977, kulitokea mauaji mengine, kwani Sal Lupo na Judy Placido mwenye umri wa miaka 17 walikuwa wakitoka disco katika eneo la Queens walipigwa risasi. Watu hawa inadaiwa kuwa walikuwa kwenye gari yalipokuja kutokea mauaji ya Moskowitz na Violante. Cecilia Davis ambaye alikuwa akiishi jirani na sehemu watu hao walipopigwa risasi alisema alimuona mtu katika eneo la maegesho ya magari na maelekezo yake yalionyesha mtu huyo alikuwa ni Berkowitz. David Berkowitz alikamatwa katika eneo analoishi la Yonkers, New York mwezi Agasti tarehe 10 mwaka 1977, na alipokamatwa neno la kwanza alilosema alisema, kwa nini mmechukua muda mrefu kunikamata? Baada ya hapo, alipopekuliwa nyumbani kwake alikutwa na ushahidi kadhaa wa kumtia hatiani. Muuaji huyu alikamatwa na kujitetea kwa kudai aliyemlazimisha kuanza kuua alikuwa ni mbwa wa jirani yake kutokana na matendo aliyokuwa akimtendea, lakini alihukumiwa kifungo na mwaka 2005 aliamua kuandika kitabu alichozungumzia yote aliyoyafanya kipindi hiko. Lakini mwaka 2006 Berkowitz alimtimua wakili wake kwa madai ya kutaka kumlazimisha andike kitabu alafu kiwe chake, wakati nia yake kubwa ilikuwa ni kuwapa pesa za mauzo familia za wahanga aliowaua au kuwajeruhi. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.